Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam tara anna Allaha anzala minas samai ma'an فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Ndugu zangu, nimesoma aya hii katika Suratu Fatir kutokamana na mazungumzo ambayo tulikuwa tukizungumza kwenye gari, na sura ninazoziona mbele zangu ni sura za kiilmu ilmu, ni sura za kifani fani. Watu wa balagha wanasema likulli makalin makam wa likulli makamin makal, kila pahala pana staili ya mazungumzo yake. Mbele yetu kuna wanazuoni, lakini pia ujumbe huu inshallah utafaa hata amatu nas. Ndani ya sura hii Mwenyezi Mungu anasema hivi, huoni we Muhammad, hakika yeye Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ameteremsha kutoka mawinguni maji, na kupitia maji yale tukatoa matunda aina mbalimbali, mukhtalifun alwanuha, yalokuwa na tofauti rangi zake, yakawa yana tofauti ladha yake, testi yake, aina yake. Hiyo mvua ya mawinguni imetoa matunda tofauti tofauti. Wa minal jibal, na hata miongoni mwa milima majabali, judadun bidhun wa humurun. Kuna mingine ukiipasua ndani ile milima, majabali mengine utakuta ni meupe na mengine ni mekundu. Mukhtalifun alwanuha, yanatofautiana rangi. Wa gharabibu sude, lakini na mijabali mengine meusi sana kuliko mengine. Wa minan nasi wadawabi wal an'ami mukhtalifun alwanuhu kadhalik. Na isiishie hapo, hata watu, wadudu, wanyama wanatofautiana. Sisi tunatofautiana bwana. Innama kwa adatu hasri, hakika si vinginevyo kabisa. Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, wanaomuogopa Mwenyezi Mungu katika waja wake wasomi, kwa sababu wanajua. Inna Allaha azizun ghafur, Mwenyezi Mungu yeye ni mshindi, ana nguvu na ni msamehevu.
Hichi ni kibwagizo tu cha aya, lakini mara nyingine usuli wa tafsiri maneno ya mbele ufasiri maneno ya nyuma. Ametaja Ghafuru kwa sababu ya haya mambo mengi yaliyotajwa ya tofauti ya maumbile, ikhtilaf. Wapo watakaokuwa sawa, wapo hawatokuwa sawa, Mwenyezi Mungu atawasamehe. Ukisoma katika Suratul Rum anasema wa min ayatihi, na miongoni mwa ayatu mar'iyatu, miongoni mwa ishara zake za kuona, ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, ni ninyi kutofautiana rangi zenu, tabia zenu, kabila zenu. Yani sisi walaqad ji'na min ashkalin mutanawwi'an, mabwana tumekuja sisi katika shakli, maumbile mbalimbali. Fihimul aswad wal abyad, kuna miongoni mwetu weupe, kuna wengine weusi, kuna warefu, kuna wafupi. Hadithi ya Sayyidina Jabir yasema Sayyidina Adam wakati anaumbwa, qabadhatuhu Allahu min qabadhati jamia man fil ardh, Mwenyezi Mungu hakumuumba na udongo wa sampuli moja, Mfinyanzi kidogo, dongo mwekundu kidogo. Kwa sababu hizi ikasababisha watu pia kuja na tabia mbalimbali. Ilikuwa tin, tini lazib, hamain, zote ni stage za udongo hizi alizombiwa. Hizi aya hizi zinataka kutuonesha kwamba ikhtilaf, kutofautiana ni maumbile ambayo Mwenyezi Mungu katuumba nayo ili tufike pahala pa rehma salama salimin. Ikhtilaf, hatuwezi kuwa sawa. Mimi hivi sasa pengine humu ndani hamna msambaa humu, mimi nianze kuzungumza lugha ya mamangu mtanipata? Utaona bwana ipatikane tafsiri. Tumekuja min biladi shatta wa qabail shatta, kabila mbalimbali, miji mbalimbali, ikhtilaf. Sasa ukijua ikhtilafu ni maumbile, ndio maana viumbe bora kama malaika pia waliikhtilafiana. Malaika waliikhtilafiana. Hadithi ndefu ya Suhaib, Rasul anasema innahu kana rajulun fi man kana qablakum, kabla yenu nyinyi alikuwepo mtu fulani, qatala 99 nafsa, aliua roho 99. Kuna watu wauaji bwana, kaua watu 99. Fasaala ahli al-ardh, akauliza watu wa nchini, atapata mjuzi atakayempa fatwa juu ya jambo hili. Fasala an a'lama ahli al-ardh, akaambiwa bwana, kuna shekhe mmoja mtaa fulani, nenda atakupa fatwa. Alivyomwendea yule mwana wa chuoni, ambia innani qataltu 99 nafsa fahal lahu min tauba, mimi nimeua watu 99, nikirudi kwa Mungu nitapata toba. Yule bwana akampa fatwa, akaambia umeona wapi mtu muuaji kama wewe? Yaani wewe motoni moja kwa moja. Akaambia ikiwa mimi ni mtu wa motoni, hii hesabu haijakaa vizuri hivi, bora na wewe nikuue, angalau nimpelekee Mungu kitu kinahesabika. Fakatalahu fakammala bihi mi'atu nafsa. Hapa kuna kitu tunafundishwa, adabu ya fatwa, kwamba kama fatwa huijui usieleze, usitoe, inaweza ikakutia matatizoni. Umeona habari hii?
Katoa fatwa hana ujuzi nao, imemtia matatizoni. Naam, hakukata tamaa, akaenda akaambiwa kuna shekhe mwingine kichwa huko atakupa fatwa. Kamwendea na mapanga na mashoka, ambia unavyoniona shekhe, katatu miatu nafsa, nishaua watu 100. Shekhe akaona sasa zamu yangu imefika hii, fahal lahu min tauba, nikirudi kwa Mungu atanikubalia? Akasema waman yahulu bainaka baina tauba, alokuambia huna toba we nani bwana? Tena wewe unakuwa Muislamu mzuri kabisa, lakini toba yako ina sharti kidogo. Fakhruj min hadhihi al-ardi allati irtaqabta alayhi jarima ila ardhin lam turqab alayhi jarima, toka katika hii nchi uliotenda dhambi, nenda katika nchi nyingine hujatenda dhambi. Hunaka unasun yaabuduna Allah, utakuta wacha Mungu huko, joini nao bwana, na hapa usirudi hapa. Miongoni mwa hijra kuhama maasi. Mtasamehewa? Ambia naam. Fakharaja, akatoka kwa imani. Hakufika kule, malakul mauti akaja, waqubidha ruhuhu, akaitoa roho yake, akafa. Alivyokufa tu wakaja malaika wa rehma, malaika wa peponi, wanasema innamal a'malu binniyat, amali zote zinazingatiwa nia bwana. Huyu tunaenda naye peponi kwa qubilan ila Allah, alikuwa anamtafuta Mungu bwana, kwa hiyo huyu wa peponi. Lakini wakati ule ule walikuwepo malaika wa motoni, wakasema ukisikia mwisho mbaya ni huu. Huyu maisha yake kuua, kaua mashehe, kaua wanavyuoni, lam ya'maluhu khairan qat, thubutu, hata kipande cha thawabu hana huyu, tunamtia marungu na anakwenda motoni. Hapa Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, fakhtasamat ay fakhtalafat almalaikatu rahma wa malaikatu aladhab, wakakhtilafiana, wakapishana malaika wa peponi na malaika wa motoni. Jamanini ye, sisi tukitofautiana tunanuniana. Haya, hata malaika kuna viumbe bora kama hao kidogo. Yani lazima tuelewe haya ni maumbile, na hata ufanye nini hayaondoki haya, isipokuwa kinachotakiwa adabu ikhtilaf, adabu kidogo ya mapishano, adabu al-ikhtilaf. Mpaka akaja malaika mwingine, bila shaka Sayyidina Jibril, akasema qisu baina ardhaini, chukueni vipimo katika hizi ardhi mbili hizi. Akawaelekeza, akawa ndo muamuzi. Malaika wa peponi wakapata ushindi. Mahala shahidi nilikuwa nataka kusema hata malaika kidogo walifanya nini? Ehe. Tena si malaika, mpaka mitume Sheikh, mpaka Nabii Allahi Musa alayhi salam na Nabii Allahi Haruna, baba mmoja mama mmoja, lakini kwa sababu maumbile ni tofauti, Nabii Allahi Harun alizaliwa akiwa mpole na mwenye subira. Nabii Allahi Musa alikuwa shadidi, mkali na mwenye kuamua mambo kwa haraka. Siku hizo Nabii Musa alikuja akamkunja ndevu zake Nabii Harun, akimkaripia, ambia ya Harun, ma mana'aka idh ra'aitahum dhallu, watu wanaabudia ndama, uje kuniambia umekaa tu hapa unafanya nini wewe, au uko pamoja nao? Kisha hamaki. Harun anasema ya ibna la ta'khudh bilihiyati wala birasi, usinifanyie hivyo, uliniambia nikusubiri hapa. Alikuwa akikamata amri, nilikuwa nasubiri uje tuamue, nilikuwa naogopa kuwagawa Banu Israeli na ningekuja huko mambo yangekuwa mabaya. Ambia Unasubiri nini? Watu washaamini dini, kuna subira hapa tena? Lakini walifanya nini? Waliikhtilafiana, mtu na kaka yake, kwa sababu tabia hazifanani. Nabii Allah Suleiman na Nabii Allah Daudi, mtu na baba yake, katika hukumu tu walipishana mpaka Mwenyezi Mungu fafahamnaha Suleiman, tukampa ufahamu Suleiman, lakini wote kila mmoja tumempa hukuman wa ilma, wana hekima na busara na elimu, lakini hawakuwa sawa katika maamuzi. Lakini haikuishia hapo, mpaka masahaba wa Mtume Muhammad, qissatu waqi'i yupo ala ahdihi, sawa eh? Walitofautiana walipokuwa katika ghazwat Ahzab. Mtume alitoa oda akasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yusalliyanna al-asra. Angalia kwanza, fala yusalliyanna taukidi al-asra fi fau dharfia fi Bani Quraidhatin. Alomwamini Mungu na Mtume asithubutu kusali sala hii ya alasiri, nasema mimi, akasalia miji ya Bani Quraidha huko. Haya, nendeni zenuni. Wanaume wakatoka wanakwenda. Wakati wanatoka wanakwenda wanakwenda wanakwenda, basi ikafikia hatua wakafika pahala wanasema hannat waqtul asr, oda imetoka kwa Mtume, lazima mkasalie Bani Quraidha katika miji ya kule. Hawakufika Bani Quraidha, wakati wa asiri umeingia, wako njiani. Baadhi yao sema jamani, aya ma stop, simameni. Haya, kuna nini? Tunataka tuadhini halafu tuswali. Tuadhinini kisha tusali. Mtu mmoja akasema sawa, hivi hukumsikia Mtume kasema tusisali isipokuwa tukasalie Bani Quraidha? Hukumsikia vizuri? Umeona alivyosisitiza. Mwingine akaleta tawili akasema naam, nimemsikia, lakini Mtume alikuwa anasisitiza tu tusizembee. Tungekuwa naye asingekubali eti tutembee tu wakati wa alasiri ukatupita bwana. Akasema hapana, hati burhanak, shekhe, leta ushahidi. Nahnu almuslimun, sisi Waislam, lan nadkhul fi mas'alatin illa bidalil walan nakhruju minha illa bidalil. Sisi haturuhusiwi kuyazungumzia mambo mpaka uwe una dalili, na huruhusiwi kuyakataa mambo, usikatae tu redio kifua, uwe na hoja inayokutoa hapo. Haya, lete hoja zako kwamba sisi tukasalie kule. Mmoja anatoa hoja zake asema hii sala hii ni sala nzito, hafidhu ala salawati wassalati alwusta waqumu lillahi qanitin. Hii ni hoja, chungeni sala alwusta. Wamefasiri wengi asri hii, lakini pia Mtume akasema man salla albardaini dakhala aljanna, atakayesali baridi mbili pepo hiyo. Baridi mbili, salatu alfajiri na salatu alasr. Lakini inna salata kanat almu'minina kitaban mawquta, sala ina muda maalumu. Kwa hoja hizi lana dhahaba huko ngo siendi mpaka nisali asri hapo. Takaunsalishe qadha wewe. Haya, na wewe hati burhanaka, na wewe unasemaje? Masahaba hao, mmoja asema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Unajua Mtume haongei isipokuwa ni wahai. Sasa nyie mnajuaje kama wahai umeshuka sasa hivi lazima tukasalie kule? Mnaijua dhambi ya kuiasi wahai? Sasa mimi nasema acha asri, hata ingie na magharibi, shehe wangu sisali mpaka ngasalie huko. Umeona hii hali hii? Wallahi, baadhi walisali, wengine vijana asema walikaza, hawajasali, wameenda kusalia huko Bani Quraidha. Hapa Mtume hajafa hapa.
Mimi na wewe shehe kitunguu, sijui tutayaweka vipi mambo haya. Sasa walivyorudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaambia Mtume, kivumbi njiani bwana, umesema tusalie wapi? Nimesema mkasali Bani Quraidha. Jamaa wameswalia njiani hapa. Na wengine wanasema swala juu, sasa juu ya wakati wake wamechelewesha swala. Wanasema wanawachuoni, Mtume lam ya'naf haulai wala ulaika, hajawakemea hawa wala hajaabeza hawa, kwa sababu wote wamepatia. Kuswali kwa wakati ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuswali Bani Quraidha. Sasa wanawachuoni walivyoichukua hadithi hii kuiweka fauqa almindhada, juu ya meza, walivyoinakish, walivyoanza kuichakachua, wakasema pia hadithi hii ni sababu ya ikhtilafu katika ulimwengu. Sawa, eh? Ni sababu ya ikhtilafu katika dunia, kwamba hii hadithi ina mambo haya, ina dhahirul amr wa batinul amr, au lugha nzuri ina madrasatul batiniya wal madrasatu dhahiriya, ina mwili wa ndani na ina mwili wa nje. Ina maana kuna mwingine yakisemwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam atachukulia lile jengo la nje tu, ndo kishasema basi, ule mwili wa nje. Lakini mwingine atachukua jauhari, ule undani, kiini cha hii hadithi maana yake nini. Na kila mtu anafahamu yake, huwezi kumlazimisha mtu afahamu ulivyofahamu wewe. Hii inawezekana? Hii haiwezekani hata siku moja. Watu wa balagha wanasema alkalamu ala haqiqatihi, maneno mwanzo yanachukuliwa ule uhakika wake, yakiwa hayaingia akilini ndo mara nyingine hutafsiriwa kwa majazi. Sasa mfano mtu anakuambia yahe, nimekutana na simba bwana. Alkalamu ala hakikati, mwanzo tunakubali, tunachukulia uhakika, kwani kukutana na simba si kawaida bwana. Nimekutana na simba, ananguruma huyo. Hii yote ni hakika hii, hakuna majazi hapa. Alafu anaongeza tena, kashika panga na bendera, hayaingia akilini, na hatumwambii muongo hapa, yanaingia majazi kwamba simba anawezaje kukamata bendera? Huyu anakusudia simba, lakini sio simba mnyama, mtu shujaa, mtu shujaa. Sasa mwingine anaingia ile nyama ya ndani. Sababu ya mwanzo ikhtilafu khulqia, ile maumbile lazima tutofautiane, uelewa nini. Sababu ya pili, hadithi mwingine atachukua nje, mwingine atachukua ndani, na haijaanza leo. Ramadhani, zakatul fitri, zakatul fitri lazima utoe zakatul fitri, pishi ya tende na nini. Imamu Abi Hanifa akatoa fatwa asema waweza ukatoa hata hela, waweza ukatoa hata pesa. Wengi walipinga, umeyapata wapi? Kwa sababu mutaba kumfuata Mtume. Ili tumfuate Mtume, jambo la mwanzo qaulan ni vile alivyosema, qauliyan au amaliyan au tikraliya, alichosema au alichotenda, au tukaona sahaba wamefanya hajakataza. Wewe Abu Hanifa umeyapata wapi haya? Abu Hanifa yeye alichakachua hadithi akaingia ile maana ya ndani. Lengo la zakatul fitri ni nini? Lengo lake ni mtu kumpa furaha chakula cha sikukuu. Sasa kama ni furaha, kama nitakupa mchele, ela nyama utapata wapi? Lakini nikikupa pesa utajua mwenyewe. Umeona sasa?
Sasa kama lazima nikupe tende, kama kuna chakula kingine kizuri zaidi ya tende, kuna ulazima nikupe tende? Lengo si furaha bwana, ufurahi. Na mara nyingine mtu manake miongoni mwa vitu ambavyo havina allergy, vitu ambavyo havina nini? Allergy. Allergy ni ile mtu wa kila kitu hudhurika. Pesa haina allergy, au unasemaje? Aweza ukampa mtu wali, ambia shekhe, siwezi, siwezi, utaniua, utaniua. Lakini mpe pesa akwambia is to me, wewe wewe. Unajua pesa au unaisikia hivi hivi? Mtu mmoja alikuwa anasali msikitini, Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, waladdallin, amin, Allahu akbar. Anaenda zake kurukuu, ana 200 yake mfukoni, ikadondoka ta. Nayo ilivyokosa adabu, shilingi ile isitue pale pale, ikabiringika mpaka kule. Ilipunguza utulivu wa sala wake. Kila akiswali ihdina siratal, anaangalia watoto waweza akaokota, pengine ndo ya kuingia nauli hiyo, uende majohe. Basi kila akipiga rukuu anasogea mpaka alienda kusujudu kule. Mungu atupe hizi pesa, usizionee maskhara hizi. Anasema mmoja alikuwa bakhili, hataki kutoa sadaka msikitini. Imamu akasema ambao hawana hata shilingi mkono juu, naye akanyosha. Kisha akaenda kuswali sunna. Sasa anasali, Mwenyezi Mungu kamfedhehesha. Kumbe alikuwa na 30,000 hapo bwana. Zikatoka mfukoni, 10,000 ikaja mbele yake, nyingine 10,000 nyuma, nyingine itakudondoka, kairudisha haraka haraka. Watu wasema sikasema hana kitu huyu. Sasa msikitini mle mlikuwa mna watoto wadogo wadogo. Watoto wakaona. Sasa kitoto kimoja kinamwambia mwenzie, chukua hiyo. Ile bwana kila akitizama, imamu naye asema msimsaidie, watoto wachukue waende zao. Sikakataa kutoa sadaka. Basi haja rukuu wala kusujudu. Unajua nikisujudu tu anaokota. Basi akiwa anasali cha Mungu maliki yaumidin. Kaona watoto wamesogea sogea karibu. Kakata sala, kachukua kaondoka zake. Habari nzito hizi. Pesa hizi. Sasa akasema waweza ukatoa lillahi alhamdu hata hiyo. Kwa hiyo sababu ya mwanzo ikhtilaf maumbile. Sababu ya pili ya ikhtilaf ni ufahamu. Mwingine atachukua ile hadithi ndani, mwingine atachukua nje. Lakini sababu ya tatu ya ikhtilaf wanasema ni ikhtilafu lughawi, ni ikhtilafu ya kilugha. Pia lugha inatusababisha tuwe na ikhtilafu. Watu wa balagha wanasema, ulama usuli wanasema kuna kalimatun mushtarakatun baina ma'nayain min maaniha. Waweza ukakutana na neno lina maana mbili au zaidi ya mbili. Qur'ani hii yote ina aya 6666, na hizi aya zote unazigagawa makundi haya. Kuna aya zinaitwa qat'iyyu thubuti au qat'iyatu thubuti na dhanniyatu thubuti. Aya qat'iyatu thubuti au qat'iyyu thubuti ni aya chache ndani ya Qur'ani, na hizi hazina ikhtilafu, yani hazina tafsiri zaidi ya moja. Ni aya inasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyamu, kama hivyo. Hakuna mwingine atakayesema a, Hili jambo la somo halimo hili. Hii ittafaqna, tumekubaliana. Ni aya inasema waqimu sala wa atu zaka, yani zimeshahukumia jambo. Hizi zinaitwa qat'iyatu dalala au qat'iyatu thubuti. Hazina mambo mengi hizi, wala hazina tafsiri zaidi ya moja, ndio ishahukumu. Wote tumekubaliana, uwe msuni uwe nani, qat'iyu thubuti, tumekubaliana. Hakuna mtu atakayesema hili jambo la zaka halimo hili, kwa sababu ya aya qat'iyu thubuti. Aya ambazo tuna ikhtilafiana hizi qat'iyu thubuti ndio zilizoitwa muhkamatun wa ukhar mutashabiha. Hizi mutashabihatu ndo dhanniyatu thubuti. Hizi sasa ndo nyingi zaidi ndani ya Qur'ani, hizi mutashabiha. Na hizi ni aya ambazo mara nyingi ni aya za sifa, mara nyingine zinajirudia rudia mathani, zina tafsiri zaidi ya moja. Mfano ainun. Ainun kwa lugha ya Kiarabu ni jicho. Allah asema alam naj'al lahu ainain, lakini hiyo hiyo ainun pia ni mto, fi ainin jariya, lakini jua taghrubu fi ainin hamiatin, linazama katika chemchemu ya matope. Neno tu aini, mara sijui chemchem, mara jicho. Kuna neno linaitwa maula, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hii ina tafsiri karibia 9. Maula, mawali. Aslia yake maula ni sayyid, ni bwana. Lakini pia neno maula ni mtumwa aliokuwa huru. Lakini Sayyidina Anas alikuwa akiitwa maula Rasulullah, si ndio hivyo eh? Lakini na Mungu naye anaitwa maula kwa sababu ni bwana. Pia mlezi anaitwa maula. Unaona sasa, kuna neno jingine linaitwa lamasa au lamastumun nisa. Ni neno ambalo lina tafsiri zaidi ya moja. Anasema mtu atatawadha kwa kumgusa mwanamke, sawa eh? Au lamastumun nisa, ili neno lamasa. Mwingine akisema lamasa lilivyokuja kwenye Qur'ani, la yamassuhu illa almutahharun, haishikwi ila na watu wasafi. Kwa hiyo lamasa ni hivi. Kwa hiyo wengine wakasema lamsul mar'atu alajnabiyya min ghairi hailin tubtilu alwudu, kumgusa mwanamke kando bila kizuizi huna udhu. Kwa hiyo wakasema lamasa ni kushika hivi bwana. Lakini tukapata kundi jingine likasema bwana, ukimgusa udhu unao. Silipo kundi hili. Lamasa si hivi, lamasa ni kujimai bwana. Bi Maryam alikuja kule akasema kaifa yakunu li ghulamun, mimba napataje? Walam yamsasni bashar wala makubaghia, sijaguswa na mwanaume. Kama kuguswa hivi ndio mimba, basi itakuwa shughuli. Lamasa bwana ni mpango mzima. Umeona lugha hiyo? Sasa yule aloelewa lamasa nkushika ana makosa, na aloelewa lamasa ni kujimai ana makosa. Ugomvi unakujaje? Yeah. Masahaba radhiallahu ta'ala anhu, mwalimu wao ni mmoja, Mtume Muhammad. Waliikhtilafiana fikihi zao. Abdallah bin Umar radhiallahu ta'ala anhu na Abdullah ibn Abbas, hapana, Abdullah ibn Mas'ud na Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Umar. Abdullah ibn Umar akasoma kwa Mtume, anasema ukichukua udhu inatakiwa ufungue macho yaingie maji, ndo sheria ya udhu. Wakati Abdallah ibn Abbas yeye ananawa hivi tu, wote mwalimu wao ni huyo. Huku Abdallah bin Umar anatoa fatwa, anasema haya madenda ya watoto mate yale ni najisi yale. Wakati Abdallah ibn Abbas asema watoto ni maua yetu, akiwabusu watoto na haya mate hayana neno. Mwalimu wao ni huyo.
Ufahamu hauwezi hata siku moja ukawa mmoja, ufahamu hauwezi. Lakini sababu nyingine ya kutofautiana, mimi nimekubali kuchukua hadithi kwa mwanachuoni huyu, lakini wewe hujakubali kuchukua kwake, na kila mmoja ana misimamo yake. Mfano, namfuata Imamu Shafi rahimahullah, masala ya kunuti kwake yana msimamo, lazima yaletwe, na ukisahau ulete hata sijidatu sahau. Lakini Imamu Abu Hanifa hayo mambo kwake hakuna. Kwa hiyo mimi nikimfuata Shafi na wewe ukimfuata Abu Hanifa, tutakuwa sawa? Hatuwezi kuwa sawa. Hii pia inasababisha ikhtilafu. Lakini pia chengine kinachosababisha kutofautiana, kuna baadhi ya watu wanasema hivi, Maka na Madina ni hoja, na haya yameongelewa sana na wanachuoni. Na mwingine anasema Maka na Madina si hoja. Kwa hiyo kuna mwingine mwezi ukiandama Maka umwambii kitu, atakwambia kwa sababu Uislamu umeanzia kule bwana, unataka nini tena? Mji tahara. Ni kweli mji tahara, msimamo wake mzuri. Na mwingine anakuambia bwana, hata ukafiri ulianzia huko huko, kwani kina Abu Jahali walitokea wapi? Kwa hiyo mwingine hakubali mwezi wa huko, ambia wa hapa hapa. Na haya yamejadiliwa sana, lakini wanawachuoni wanasema nakhtalif ala alfuru la ala aljuzur. Sisi bwana tunatofautiana katika matawi, si katika mashina. Hata hizi ikhtilafu kuna pahala haziruhusiwi, lakini tunatofautiana katika vitu vidogo vidogo. Katika vitu vidogo vidogo inatakiwa tupeane udhuru, inatakiwa tusameheane. Wanawazuoni wa zamani, nasema mfano kwa mfano, mtu anamwambia mwenzie, bwana twende jihadi. Ili jambo la jihadi ni jambo la faradhi, kwa hiyo Suni twarika wanaenda mfano wake. Kisha wakiwa wanaenda jihadi, mmoja wa tarika asema, lakini kabla hatujafika huku, hapa bwana kuna Maulidun Nabawi hapa, twende basi kwenye maulidi afu twende zetu jihadi. Yule maulidi kwake haitakidi, anasema inshallah, afwan, nipe udhuru, nenda maulidini, usisahau kuntilia dua, ukishamaliza tukutane pale njia panda, twende zetu jihadi. Wakunu ibadallahi ikhwana. Angalia, wanasimama pamoja, wanasimama pamoja. Sasa hapa kwetu Tanzania hakuna ikhtilafu, ila kuna mizozo, ndo tatizo. Lakini hivi vitu ni vitu vya kawaida tu, na ni vitu vimeanzia tokea asili. Malaika walitofautiana kidogo, hawajatukanana, wamekumbatiana, yamekwisha. Lazima iwe hivi. Na adabu za ikhtilafu ndo hizo. Wanawachuoni wanasema sisi tunao masala kama 1000, masala muhimu sana, kama 1,000,000 masala ya fiqhi ambao haya tunakubaliana: kusoma Qurani uzuri, kuleta tajwidi vizuri, kutawadha uzuri, yote haya tunakubaliana. Wanasema haya tukiamua kuyashughulikia, na ni mambo muhimu, hatumalizi mpaka kiama kuyaweka sawa, na ni masala muhimu sana. Umenielewa vizuri? Haya tumekubaliana. Sasa kwa nini tusidili na haya tuliokubaliana, tunatafuta mengine, kukosoana, kutukanana? Yanapajaje nafasi na wakati watu wajui hata kusoma Qurani uzuri bwana, watu wajui hata kuomba dua bwana, watu wajui hata kumsabihi Allah bwana. Itakiwa tusimame na haya masala muhimu. Wewe ustadhi bwana, na msimamo wako, somesha watu Qurani hichi kijiji, watu wote wamehafidhi hapa. Wenyewe wanasema mimma ittafaqna, yale ambayo tunakubaliana tusaidianeni, na yale ambayo hatukubaliani tusameheaneni, ili jambo liende. Mmenielewa sawa? Sasa elimu ilivyo inahitaji uaminifu, amana katika ilmu.
Inatakiwa ukitoa jambo la fatawa, akaweka hadithi zote zinazokubali kunuti. Sasa ukisoma kile kitabu uliza yeye alikuwa na kunuti au hakunuti, hajaweka maelezo yake. Yeye kaona akupe elimu. Si mshanielewa sawa sawa? Lakini mimi bwana, mambo ndo hivi. Hapana, elimu haiendi hivi. Kuna kitu kinaitwa wahda, umoja. Umoja ni faradhi, umoja ni jambo la faradhi. Waislamu wasigawane kwa sababu ya itikadi zao, wapendane, na kila sehemu ina heshima zake. Ukipita msikiti kama huu, ukiambia pitisha, pita uswali, lazima uulize msikiti huu unakunutiwa au kunutiwi? Hutuba za Kiansari za kitwarika, kama za kitwarika unaziweza, soma za kitwarika. Heshimu mamlaka iliyokuwepo, heshimu msimamo wa imamu uliokuwepo. Imamu Shafi rahimahullah alikufa Imamu Abu Hanifa mwaka 150 Hijiria. Mwaka huo akazaliwa Imamu Shafi. Imamu Shafi madhehebu yake kukunuti lazima. Alihamia akaenda wapi? Akaenda kule Iraki, Baghdadi kule. Kule wametawala kina Imamu Abu Hanifa, habari hizi hakuna. Basi misikiti alipofika kule akabadilisha fatwa. So fatwa mara nyingine zinabadilika kutokamana na musimu. Hizi fatwa zenyewe na wenyewe kina Imamu Shafi wanasema maneno mazuri, chukueni chochote mnachokitaka katika elimu zetu, lakini hamna haki ya kutoa fatwa zile tulizotoa sisi mpaka mjue tumezitoa wapi. Sababu fatwa zabadilika bwana. Asariku wasarika faqta aydiyahuma, mwizi mume mwizi mke, kata mikono yao. Sawa sawa jamanini, mwizi akiiba akatwe mkono. Lakini kuna kipindi mwaka wa majivu ulivyoingia Madina pale, Amir al-Mu'minin Umar akasema atakayeiba asikatwe mkono, mtamaliza watu, kuna njaa wataiba tu, kuna watu hawana subira. Sasa ufikiri aliipinga Qur'ani? Mazingira. Juzi juzi tu hapa kuhiji ni jambo la lazima, ni faradhi, lakini korona ilivyoingia watu walienda hiji, fatwa zilibadilika hapa. Kwa hiyo fatwa au fatawa ni mambo yana. Sasa alipofika kule ili kuelewana na wale jamaa, akaacha kukunuti, akaambia bwana, vipi umebadilika? Ambia hapana, tunawaheshimu walolala hapa kina Abu Hanifa, hawajafahamu vile tulivyofahamu sisi. Tunaheshimu istimbati zao, tunaheshimu uelewa wao, tunaheshimu ufahamu wao, kwa hiyo tunawaheshimu. Umeona mazingira haya, mazingira haya, hapo ndo panapoitwa kitu kinaitwa nini? Hekima na busara. Hapa panaitwa Majohe. Nikwambieni watu hawawezi kufahamu kitu kimoja. Hapa si Majohe hapa. Mimi natoka Majohe na kwenda zangu mpaka Gongo la Mboto. Nikifika pale Gongo la Mboto pale, au natoka hapa Majohe na kwenda mpaka Kariakoo. Ili swali hebu nijibuni kwa pamoja, upande huu na upande huu, msitegeane. Yani hebu nijibuni kwa pamoja, mjibuni kwa pamoja. Sasa nilipofika pale Kariakoo, nikagonga pasipoti yangu, nikaigonga pasipoti yangu mhuri tap. Lengo langu naenda Kigamboni. Sasa pale kuna migration Kariakoo, nikagonga mhuri baada ya kutoka Majohe, nikafika Kariakoo. Nilipofika Kariakoo nikatoka Kariakoo nikaenda zangu Posta mpaka nifike Kigamboni. Kufika pale Posta nakutana na askari. Askari akaiangalia pasipoti yangu, anambia ustazi, rudi ulikotoka. Ustadhi, rudi ulikotoka. Nilitoka Majohe, nikagonga pasipoti wapi? Kariakoo. Nikaingia Posta, jamaa ananiambia nirudi nilikotoka.
Swali langu kwenu mnijibu pamoja. Nilikotoka wapi? Ni pale Kariakoo nilipogonga au ni huku Majohe nilikotoka? Sasa nataka jibu la pamoja sasa. Haya, twendeni. Narudi wapi? Bismillah. Kauli moja nataka, msipishane. Narudi wapi?
Majohe.
Eh?
Majohe ndio ulipotoka.
Imamu anafurahi kweli kweli. Eti imamu, nimeshakaguliwa pasipoti.
Basi umepitia tu.
Eh?
Kariakoo umepitia tu.
Kwa hiyo tumekubaliana narudi Majohe, sio? Ah, si kweli. Nimesema pale pana geti la migration pale. Nimegonga na yule bwana kaniangalia kitambulisho changu. Kaniambia, bwana, hujakamilika taratibu zako, rudi ulikotoka. Narudi wapi? Eh? Sasa nipeni jibu moja. Narudi wapi sasa? Sasa ndo nipeni jibu moja moja tu. Nirudi wapi Sheikh? Imamu sasa angalia, wengine wananong'ona kule, wengine wananong'ona kule. Sasa nunianeni, mshakhtilafiana sasa. Nunianeni sasa. Umeona mjadala unavyokwenda hivi. Basi na wanachuoni utajiuliza kwa nini wasingefahamu? Kwa nini wasingefahamu pamoja? Haiwezekani bwana. Angalia sasa, unaona nimesimama. Angalia maneno ya Mtume sasa. Ametuonesha kuhirimia sala. Akasema hadhu wa mankibaihi. Allahu akbar. Hapa tumemuona. Tumetoka hapa Hapa sijui ndo Majohe tutajua. Allahu akbar. Alafu kisha akatuelekeza tena jinsi ya kurukuu. Allahu akbar. Kana lam yushra ra'sahu, akia kwapa yake na vidole vyake. Ametuelekeza tuhirimie sana hivi, alafu tuje tena hivi. Hasa hapa kwenye itidali shughuli sasa. Amesemaje? Rudi pale ulipotoka. Unaona hiyo habari hiyo? Rudi ulipotoka. Unaona sasa? Sasa nilipotoka nirudi tena hapa au vipi? Au nirudi hapa? Nimeambia rudi ulipotoka, nilianzia hapa. Sawa. Sasa nikaja zangu hivi tena. Nikaja zangu hivi tena. Sasa nirudi nilikotoka. Sasa wapi? Hivi.
Kutoka ndani ya swala au kabla ya swala?
Sasa ndo mjadala hapo, uniambie. Make wewe una kichwa chako na mimi nina kichwa changu. Nisaidie nirudi wapi? Umeona hiyo shughuli hiyo? Hii mpaka kiyama hatuendi sawa. Ndo utamkuta yule mwingine akirudi anakuja tena hapa. Si wapo jamanini? Utamkosoa, utasema hajajua huyo, hajasoma. Unamkosoaje? Na mwingine ufahamu wake. Ndio maana akasema hii aya ya mwisho, inna Allaha azizun ghafuru. Ufahamu bwana. Mwingine anasema nilipotoka itakuwa inamaanishwa kule anaporomoka hivi, si ndio hivyo? Utasema mshamba nini hujasoma. Unaweza ukamwambia hivyo? Utamforce awe na akili kama yako, inawezekana? Ehe, basi hizi ndo maumbile na ndo tofauti. Sasa mwingine anajua kabisa kurudi hapa haimo kabisa na umwambii kitu. Bwana, wapo hawapo? Na mwingine kutokurudi hapa umwelezi kitu. Sasa tufanye nini? Haya ambayo ndo matawi matawi haya. Maana usiporudi hapa si kwamba swala ndo ishakufa. Sasa hivi vitu vidogo vidogo ambazo hatukubaliani tusameheane. Vile ambavyo tunakubaliana kuamrisha, mfano kuendea sala, tusaidiane. Sadaka za kujenga msikitini tunakubaliana tutoe, tusaidiane ili watu waje kuswali. Sasa hapa lazima kuna kuvumiliana. Lazima kuna kuvumiliana, na hii ndo hali. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama aliuacha umma katika hali hii, lakini kuna kauli wanasema Aliomba pia mambo matatu Mtume sallama, yakakubalika mawili, moja halijakaa uzuri. Umma wake usife na njaa, usitawaliwe na kiongozi dhalimu, lakini umma wake usitofautiane. Wanasema hili halijakaa vizuri, halikukubalika. Sasa wanawachuoni wakasema hizi ikhtilafu ni rehma, na ni rehma kweli. Kule kwetu sisi kwetu kule ni Tanga. Tanga kule asili ya mambo yote ni Tamta kule. Kule Tamta kule kulitokea yalotokea, wale ikhtilafiana wale mashekhe kule, ile ikhtilafu yao ikasababisha mpasuko, kukapatikana chuo Shamsu Maarifa kwa kina Sheikh Muhammad Bakari. Baadaye ukatokea tena mpasuko, ikapatikana Zaharau. Tena hivi sasa kumetokea mpasuko mwingine, kuna Rashadi ndani ya ile Zaharau. Sasa ile ikhtilafu ukijua ni rehma, basi kila shekhe aliopasuka akawa anashindana na shekhe mwenzie, nani atatoa wanazuoni hodari kuliko mwingine, ikawa sababu Tanga kukajaa mashekhe wengi kuliko ilivyokuwa Tamta peke yake. Haijaonekana kwamba rehma hii bwana. Kwa hivyo inatokea vitu kama hivi, na haya ni mambo ya kibinadamu. Nimeyasema haya nikijua pia yanarekodiwa, na mimi ni mhadhiri kama alivyosema shekhe, ni mtu wa nasaha, na mpaka twaja huku hata sijui nakuja kusema nini kabisa, isipokuwa mimi nimeambiwa twende bwana Majohe, kuna ndoa, na nilokuja nao hapa ni ile tu familia haziunganishwi, lakini ni family friend karibu sana na ni walimu wetu. Sasa nikaongozana na wao, wakasema ule muda shughuli itakuwa Aisha, kwa hiyo ukifika pale useme kilma, hii mada wala si yenu. Sasa tulivyokuwa ndani ya gari tulikuwa tukizungumzia zungumzia mambo hayo, nikasema ngoja tuje tukinaishane vizuri zaidi, lakini walillahi alhamdu, wala sijui msikiti huko na msimamo gani, wala hakuna niloambiwa, mnakwenda vizuri kabisa, ila nilivyosema hivi nikajua tu mtafurahi na mtaongeza kitu katika vichwa vyenu kwa njia ya kheri, na kama kuna penye mapungufu basi heshima itazidi baina yenu. Ilikuwa ni nia nzuri tu, ni nia nzuri tu. Waislamu, hizi dakika 10 zilizobakia niseme tu kitu kimoja. Huu umma umepewa sharafa ya kufanya kazi hii ya dawa. Maisha yetu ni magumu. Nikutajieni mambo matano tu, mtu akishikamana nayo Mwenyezi Mungu atampa nusra kubwa sana. Jambo la mwanzo, kwa chochote unachokijua hata kama ni kidogo, usihofu, kifikishe. Usikubali jirani anaoishi na wewe si Muislamu na hata asiusikie Uislamu. Almuslimu manfaa, Muislamu ni mwenye manfaa, hata yantafia aqwaman. Walokole hawalali mabwana. Na ukiona pahala pana kiza usipeleke mtutu wa bunduki eti kiondoke, peleka mwanga. Na popote palipokuwa na batili, Mwenyezi Mungu alikuwa akipeleka silaha ya kumtuma dai, mtume anatuma maduati, walinganizi. Pombe zinanywewa mtaani, zinaa zinakithiri, dhulma hizi hazitoondoka zaidi ya kutangaza Uislamu wetu msafi. Kwa hiyo mwenye kufanya hii kazi Allah atamnusuru, atamtengenezea dunia na akhera. Hili la kwanza. Jambo la pili, man arada an yabsuta rizqahu falyasilir rahimi, anayetaka pia mambo yawe sawa, wazee wangu, haya maneno ya kiutu uzima, aunge kizazi, aunge koo. Mambo kama haya ya shughuli kama hii, kama inamhusu ndugu yako, acha lako, kaunge kizazi, saidiana.
Mtume yuwasema laana Allahu qati'un ay qati'ur rahimi, amelaaniwa, amefukuzwa kwenye rehma za Mungu anayekata kizazi. Hana harusi, hana mchango, hayamuhusu. Kwa hiyo simama sana na ndugu zako. Ukiwa na tabia hizi, mambo yako yuhmadu uquba, utatengenekewa kweli kweli. Hata ukiwa na uwezo, anza kusaidia ndugu, washike mikono, hata kama genge la nyanya, simama nao. Mtoto wa babako usimtupe, mtoto wa kakako usimtupe, mtoto wa shangazi yako mtoe kijijini, simama naye, usiwe na roho mbaya kama ya nyoka. Afdalu sadaqatin ala dhi qarabatin, sadaka nzuri ianze nyumbani kwa ndugu kwanza. Simama sana na ndugu zako. Min abarra albir, mzazi wako akifa, miongoni mwa mambo ya kumfanyia wema, Abdallah bin Umar yasema min abarra albirri an tasil wudda abik wasilatu rahimi allati la tusalu illa bihima, ni kuwaunga marafiki wa baba yako, kawatafute urafiki na kuunga kizazi ambacho kimetokamana na wazazi wako. Kamtafute dada yake baba yako, kaa naye, simama naye kama ulivyokuwa ukisimama na baba yako. Mkifanya kheri hizi za kurudieni wenyewe. Jambo la pili. Jambo la tatu, wazee wangu, ili msiache ni mila yenu. Ma huwa asbabu nasru, ni zipi sababu za kukwamuka kimaisha? Sayati asbabu nasru biqiyami laili, thuluthi ya mwisho ya usiku usikose japo rakaa mbili, sali qiyamu laili, kwa sababu Mwenyezi Mungu haji duniani ovyo. Anasema faddala Allahu ashya ala ashya, faddala Allahu yawman ala sairi al-ayyam wa hiya yawmu Arafa. Siku iliyotukuzwa ni Arafa tu, kwa sababu ambayo Mungu hushuka mchana, lakini usiku theluthi ya mwisho kila siku ashuka. Hizi allayali ni usiku zote Mungu ashuka. Simama uombe. La nne na la mwisho, inna Allaha fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Saidia watu, msaidie imamu, msaidie muadhini. Kwa hicho hicho kidogo Mwenyezi Mungu husimama kwenye khidma yako kama wewe unasimama kusaidia wenzio, na huo ndio Uislamu. Na la mwisho nimalize, fanya jambo ambalo Mwenyezi Mungu hafungi jamanini. Mwenyezi Mungu haendi hiji Maka, lakini kuna amali hata yeye anaifanya, kumtakia rehma na kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Ubay bin Kabi aliambiwa, ukikithirisha kuniswalia Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atakufungulia mambo yako. Haya matano tuyashike, nikome hapo ili tuswali, kwa sababu baada ya sala kuna jambo tena, na unajua baada ya Isha hakuna mambo mengi. Inshallah khairi, Mwenyezi Mungu atusaidie inshallah. Wa jazakumullahu khairan ala husni ismaikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.